Leo tumekuja kusherehekea awards za TRA na tunashukuru Mungu kwamba Avo Africa imepewa the largest taxpayer kwa mkoa wa Njombe. Sisi tunasemanga kitu moja, ukitaka kukua kubwa kwa biashara yako, fuata sheria, lipa kodi, na tunaamini utalala vizuri hii siku. Na sisi ndio tunafanya hivyo, tunalipa kodi zote, tunafuata mapato zote lazima tulipe, na pia tukinunua kitu yote tuna insist kwamba tupate risiti na tupate EFDs. Sisi kama kampuni yote tunauza nje, yote tunafanya, tunahakikisha tunaandika EFD. Mtu yote hataki EFD, sisi hatuko tayari kumuuzia parachichi zetu. So bila EFD hatuna biashara, sababu kesho yake lazima tulipe kodi, na kodi ni kitu imeandikwa ndani ya sheria. Tusipofuata kulipa kodi, labda siku hatutapata singizi, ama labda kesho yake tutaenda kushikwa. Na kwa uzuri ya kila mtu, sisi kama Waafrika tunaamini tukifuata kulipa kodi, tutaenda mbali sana. Nchi itaenda mbali, sisi wenyewe tutaenda mbali, na tunategemea kwamba kodi ni kitu muhimu sana kwa maendeleo ya Tanzania.
Pamoja na mafanikio mazuri yaliyopatikana, bado zipo changamoto chache ambazo sina budi kuzitaja hapa leo ili muweze kwenda kuzifanyia kazi. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na vitendo vya ukwepaji wa kodi vinavyofanywa na baadhi ya walipa kodi. Tatizo lingine sugu ni lile la wafanyabiashara kutotoa stakabadhi na ankara za mauzo kwa wanunuzi kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Tatizo la kugushi risiti za mauzo na mauzo, pamoja na baadhi yenu wamekuwa na tabia ya kuuza risiti isivyo halali kwa bidhaa au mazao yanayosafirishwa. Lakini pia kumekuwepo na tatizo la baadhi ya wafanyabiashara kutowasilisha ritani zao kwa wakati na kulipa kodi pale walipa kodi hao wanapoingia mikataba na ofisi ya mamlaka ya mapato, kulipa malimbikizo yao ya kodi wanazodaiwa. Udanganyifu kwenye utoaji wa risiti hususan za EFD bado kuna changamoto kubwa, na tunatakiwa sisi sote wafanyabiashara, lakini pamoja na wananchi wa kawaida tuendelee kuisaidia nchi yetu, kwa sababu maendeleo tunayoyapata tunayapata sisi sote na tunanufaika nayo sisi sote.